Karibu, hii ni KiyaboApp. Leo nakuletea namna ya kufanya activation ya Microsoft Windows kwa urahisi na kwa muda mrefu. Cha kwanza nimeshatengeneza kodi hapa ambazo hii database nitaishare kama file, nitaweka link yake kwenye description ya hii video. Zile unaweza ukadownload na then ukafuatisha namna ambayo unaweza ukafanya activation. Cha kwanza ukisha download uta extract, utapata file kama ambayo limeandikwa Kiyabo Activator, then utalifungua. Unatakiwa uwe na Microsoft Office kwenye kompyuta yako iwe installed angalau kuanzia mwaka 2007 na kuja huko juu. Then ikisha kuja hivi hapa haiwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo cha kufanya mpaka hapa uje, kwa hiyo hapa nitabidi nifunge, uje enable content hapa. Kisha bonyeza hapa, tayari yako sasa itaanza kufanya kazi. Kwa cha kwanza ukishafika kwenye Kiyabo Activator, bonyeza Start Activator ili ufanye activation ya Microsoft Windows. Utabonyeza hapa, then itakwambia make sure you are connected to the internet and continue. You sure? Naweza nikabonyeza yes. Usipokuwa na internet manake haiwezi kuwa connected hapa, sija connect na internet. Kwa lazima uwe na internet kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo mimi nitarudi hapa, nitabonyeza connect na hii wifi hapa ambayo ni tayari. Kwa hapa inaniambia press 1 to check again, 2 to force and continue or 0 to exit. Kwa nita press 1 kuangalia tena mtandao. Tayari hapa ishaniambia internet is connected. Press any key to start. Kwa nitabonyeza herufi yote kwenye keyboard yangu. Nikishabonyeza hapo tayari ita download script ambazo zitaenda kunisaidia kwa ajili ya activation. Kwa hiyo itafungua command prompt, kwa hiyo nita accept, nitabonyeza yes. Then itakuja menu hii ambayo hapo ina load. Itakuja hii menu hapa. Kwa hii menu hapa tuna activation method mbalimbali. Mimi nazungumzia kwa sasa activation ya Microsoft Office Windows, ya Microsoft Windows. Cha kwanza kuna hii HWID. Hii ina activate permanently. Lakini kuna KMS 38, hii ina activate mpaka mwaka 2038. Lakini kuna online KMS, hii ina activate kwa siku 180 ambayo ni miezi 6. Kwa kawaida wale wengi watu wanatumia hii ya online ambayo baada ya miezi 6 ngome inaanza kusumbua tena. Kwa sasa wewe, ila sasa kuna utofauti. Kuna wengine wanaweza kujaribu hii ya kwanza ikagoma, maana yake inabidi ujaribu hii ya tatu kwa Windows. Kama itagoma, maana yake itabidi ujaribu hii ya mwisho ambayo ni kwa miezi 6. Kwa mimi naweza naenda kwenye hii HWID kwa ajili ya Windows, hii ina activate permanent. Nitakuwa ni choose menu. Hapa 1 2 3 4 na kuendelea. Kwa hiyo hii ya Windows ya permanent namba 1. Kwa hiyo hapa nitabonyeza namba 1. Halafu then sasa itajaribu yenyewe kuanalyze na kupambana kwa ajili ya kufanya activation. Ikishafika hapa una relax. Kwa hapa mimi nilikuwa nisha activate tayari, lakini nitaonyesha tu namna ambayo inafanya. Kwa hiyo hapa nitaforce tu kuonyesha kwamba na activate. Cha kwanza itaangalia unatumia window gani? Mimi natumia Windows 11 Home. Then itaanza kufanya hii WP registry count. Kwa wewe utasubiri mpaka ambapo hapo itakupa ishara kwamba is activated. Kama ikishindikana utajaribu ya pili. Tayari key yangu iko hapa, imeshapatikana. Ehe, kuna namna hapa itacheza cheza na mwishowe itafanya activation. Tayari hapa is permanently activated with a digital license. Ehe, na hapa tayari tumeshamaliza. Press 1 to open support page. Manake hapa sio mimi ambaye tunafanya vyote hivi, wapo ambao wanafanya. Kunaweza kubonyeza moja kuangalia page zao, lakini 0 kutoka. Mimi kwa nitabonyeza 0, then nitabonyeza any key, nitabonyeza herufi yote kutoka. Na then hapa sasa nishamaliza, labda ni kwa Windows, nitabonyeza tena hapa 0 ili ku exit. Then nitarudi huku, itaniambia thank you, na hapa press any key to close, nitabonyeza herufi yoyote, nitakuwa nishamaliza ku activate window yangu. Asante.